Baba nafuafua hapo, unajua tena hizi nguo bana. Hii suruali bana ilikuwa chafu sana. Najua tatizo yenyewe na mama yenu naye hayupo, basi ndio da mtihani unanikuta huko.
Mimi mzee wangu nina jambo hapo nataka nikueleze.
Naam.
Mimi bana mzee wangu pale kwenye biashara yangu imekuwa na changamoto sana. Yaani sasa hivi idadi ya wateja sasa hivi mzee wangu imepungua. Yaani mauzo ambayo nayauza kwa siku si sawa na siku zote ambazo mimi nimezizoea. Yaani kiwango kikoroko sana. Na kama unavyojua biashara ni watu. Na kama hakuna watu huwezi kufanya biashara yoyote.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ila baba usio na wasiwasi. Nitalimaliza hilo. Jambo dogo sana. Elewa wazi kwamba haya mambo tulikuwa tunafanya Kigoma Ujiji mpaka hapa tushinde haya.
Ni kweli mzee wangu, ni mambo madogo.
Tumeyafanya nyumbani kule. Hivyo kutoka Ujiji mpaka hapa huoni kama hatua?
Ni kweli mzee wangu, ni kipande.
Hilo swala mwanangu usiwe na wasiwasi nalo. Tutalifanya kwa dali kabisa. Ila sasa hilo swala tutalifanya usiku. Kwa sababu sasa linahitaji maandalizi. Sasa wacha kwanza nimalize kufua hizi nguo. Nifanye maandalizi yako huko. Itapofika usiku tutalifanya hilo kazi. Kazi ndogo tu baba.
Ase mzee wangu utafurahi sana maana.
Kutoka Ujiji mpaka Dar es Salaam tumekuja kutafuta hela.
Kweli baba ni kipande.
Eh? Kipande mbali sana.
Ni kipande.
Sasa wewe tutapata wapi nauli ya kwenda Ujiji baba?
Basi sawa.
Basi usio na wasiwasi mwanangu.
Basi sawa, mimi ngoja nipumzike mzee wangu.
Haya haya, na mimi ngoja kwa nimalizie suruali hapa.
Eh.
Niende kwanza, najua nyingine kutafuta tafuta za majani majani kidogo.
Basi haina tabu. Haina tabu.
Eh?
Basi sawa.
Sawa. Kwa sababu kuna kitu nataka tukuwekee pale.
Ah, baba mimi Baba mimi nakuaminia.
Unajua nyenyele unapokuja ndio watu wanavyokuja.
Baba mimi sina mashaka na wewe. Wewe.
Umesahau Kigoma.
Haina shida baba.
Tunafanya mambo haya baba.
Tuko pamoja.
Itakuwaje huku Dar es Salaam baba?
Baba. Baba.
Ndio mama.
Nimetokea hapo nyumbani, nimeita, nimeita, nimegonga mlango nasikia kimya.
Ah, mimi nilitoka nilienda hivi mara moja kupeleka simu yangu chaji kwa sababu inasumbua sumbua.
Ah, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, kwema.
Kwema, zipi maendeleo?
Ah, tujambo, tunashukuru.
Ndio.
Mimi nimepita tu hapo nikaamua nije nikusalimie, naenda zangu nyumbani.
Sawa sawa.
Ila nimepitia pale dukani kwa kaka sijamkuta.
Eh, hayupo? Na maana kwa simu wako hata pale nyumbani hukumkuta.
Sijamkuta mtu nyumbani.
Sawa, kwa sababu mimi nilimwacha hapo nyumbani kwenda zangu. Lakini kwa maana kwa sababu leo nina kazi naye, atakuwa hayuko mbali na eneo hili. Eh.
Ah. Basi haina shida, mimi nilipita tu kuja kuwasalimia.
Haya, asante mama.
Haya, baadaye.
Haya, salimia Juma.
Haya baba.
Haya.
Kwema kabisa.
Kwema, vipi hali?
Ah, safi.
Maendeleo inakuwaje?
Eh, Mungu mkubwa.
Sawa sawa.
Eh, hamna shida.
Haya, asante.
Eh. Mzee, dawa hii hapa.
Eh, ndio.
Hii ni kiboko.
Sawa sawa.
Zaidi ya ile ndiyo kupa kwa yule bwana.
Ndio.
Sasa hii ni hatari.
Ndio.
Naomba ufanye haraka ukatengeneze, kwa sababu muda umekwenda, baadaye tuna kazi ya mwanao, lazima niwepo.
Sawa. Sawa.
Naomba ukafanye kazi.
Haya, hamna tatizo.
Ah, na.
Haya, sawa. Haya. Michael. Michael. Njoo. Simama.
Ndio mzee.
Narudi. Simama.
Hapo.
Hapo hapo. Rudi nyuma kidogo. Basi. Nyosha mikono yako. Shusha mikono yako. Sikiliza mwanangu. Kazi yako hii tunataka tuifanye. Lakini haiwezi kukamilika hii mpaka kuna vitu nataka nikuagize. Cha kwanza,
Ndio mzee.
sikiliza kwa makini.
Tuko pamoja mzee.
Nahitaji mchanga wa njia panda 7. Sawa?
Sawa mzee, nakuelewa vizuri.
Usifanye masiara.
Nakuelewa vizuri mzee wangu.
La pili, nahitaji mchanga ambao sehemu watu hawapungui. Haijalishi sokoni ama stendi ya basi, ila kwa sababu watu wawe
Basi kwenye mkusanyiko wa watu wengi.
Iwe mchana, asubuhi, jioni, watu wapo. Kazi yako tutaifanya usiku. Sawa baba?
Haina shida mzee, mimi nalifanyia kazi leo leo.
Unafanya kazi leo?
Nalifanyia kazi leo.
Sawa.
Haina shida.
Ah, nenda. Ah.
Hapa hapa chini. Cha pili, unapokwenda nyumbani barabarani, unapokutana mtu yote akikuita jina usiitike. Na usigeuke nyuma, sawa? Mwanangu Sekela.
Baba.
Hali yako mama?
Salama, shikamoo.
Marhaba za nyumbani kwenu?
Si wote wazima.
Baba mkwe naye hajambo?
Hajambo.
Sawa mama. Mama, nimekuita. Kuita yangu si mambo mengi sana. Nimekuita kwa jambo hili moja tu. Na jambo lenyewe la kukuita, mwanangu, mimi umri umeshaenda. Hizi ndevu nyeupe si kama zimeota tu, hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nachokwambia mwanangu, nimekuita kwa sala kukulisisha mkoba wa uchawi. Sina mtoto wa kike peke yake zaidi ni ya kwako wewe. Ndio maana kama kulisha mkoba wa uchawi mapema.
Nimeleta TV ina tatizo kweli, lakini matatizo yameongezeka na ninaamini kabisa bosi, ile TV hujatengeneza wewe.
Taratibu basi ili tuweze kuelewana, kwa sababu umekuja kwa jazba sana, na mimi sidhani kama wewe una sababu ya kuja kwa hasira kiasi hiki.
Usiniambie hivyo. Yaani sina sababu. Sina sababu vipi? Gozi, mimi nakuheshimu sana. Na yote vile vile nafikiri unaona hapa mimi nimepoa kutokana jinsi mimi ninavyoheshimiana na wewe. Kinyume na hapo, Gozi, nisingekupa nafasi.
Mimi najua ndugu yangu kwamba wewe una hekima kubwa sana na tunaheshimiana, na umekuja katika swala kama hilo, na ndio maana nakwambia ndugu yangu, hebu jaribu kushuka kidogo basi ili tuweze kuelewana, kwa sababu hilo swala ambalo lililotokea ni kweli kabisa kwamba limekukwaza, lakini mimi nimelipokea kama mtu ambaye mwenye ofisi hii, nimelipokea na najua kiasi gani wewe limekutachi, na ndio maana umekuja na hasira kiasi hiko. Tusifikie huko. Nitalishughulikia hilo swala na TV yako itakuwa safi kabisa. Naomba unisamehe.
Sawa. Mimi labda
Sawa. Salama. Basi Mcuba, mimi nafikiri hilo swala nitalishughulikia kama tulivyoongea.
Haina shida, ila kuwa makini sana.
Asante sana. Pole bwana ndugu yangu.
Pole na mitihani mume wangu.
Asante mke wangu. Naona umekuja mapema sana eh. Mimi nilijua utachelewa kidogo kama vile ulivyoniambia, ulisema mpaka saa 10 10.
Nilikuwa nafuafua mume wangu, afu unajua wale marafiki zangu. Yaani simu, unajua simu hazikauki. Kwa hiyo nimemaliza kufua nikasema niipitie, maana wananisubiri stand, tunaenda Kariakoo moja kwa moja. Unajua tena shughuli kesho mapema.
Haya. Nafikiri itatosha.
Inatosha mume wangu. Haya, baadaye.
Basi sawa mke wangu, uwe makini.
Usijali.
Bye.
Bye.
Shindo kutoka muda wote nilikuwa nakusubiria wewe. Nafikiri unaelewa taratibu za ofisi zetu. Sasa kwa nini unakwenda tofauti? Nimepata malalamiko kutoka kwa mteja yule ambaye aloleta TV yake ya Hitachi. Amesema kwamba amerudishiwa TV yake hali ya kuwa bado ni mbovu. Na unaelewa fika kitu kabla hakijarudi kwa mteja lazima kipitie kwanza kwangu nikikague. Sasa kwa nini umekwenda tofauti?
Kaka, naomba unisamehe kiukweli, kwa sababu nadhani ni kama bahati mbaya tu imejitokeza.
Hivi ili neno msamaha unafikiri linatengeneza chochote? Lina impact yoyote katika ofisi yetu? Tunaendelea kuombana msamaha hali ya kuwa tunapoteza wateja, tunapoteza imani ya wateja, tunaharibu jina la ofisi yetu, alafu wewe unaendelea kuomba msamaha. Sikiliza nikwambie Kiemba, nilikuamini na ndio maana mpaka leo naendelea kuwepo na wewe katika ofisi yangu, lakini hili swala sihitaji liendelee kujitokeza tena. Yaani hii ndio iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Sihitaji kusikia tena maswala kama haya kwamba mteja analalamika kitu chake kimerudi hali ya kuwa kibovu, alafu mimi sijapata taarifa yoyote.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nadhani haitojirudia tena hilo swala na nitakuwa makini sana nitakapokuwa natengeneza.
Sawa. Mimi nilikuwa natoka naenda hapo mgawani kwa Mama Subira, naenda kupata chakula. Nitarudi muda sio mrefu. Hakikisha ile radio pale inakamilika leo, kwa sababu yule mzee Shomvi anakuja kuifuata.
Haya.
Ah, vipi shemeji? Naona mambo sio mabaya shemeji yangu. Duka sasa hivi limenona.
Aisee, namshukuru Mungu sasa hivi kidogo mambo yanaenda vizuri.
Ah, ni kweli. Ah, una dawa za meno zile kubwa zile? Naomba nyekundu ile.
Hapa nimebaki na hii hapa.
Ah, sawa. Mambo mengine yako poa tu. Mungu anasaidia.
Vipi dada yangu wa jambo?
Dada yako yuko poa kabisa, anaendelea vizuri.
Basi jambo zuri. Sasa sikiliza, msalimie bwana.
Ah, zimefika. Salamu zimefika.
Basi unajua kazi zetu hizi ndugu yangu. Kazi za dukani hizi babu kama zindiko. Yaani muda wote upo katika biashara.
Ah, ni kweli kabisa. Ujege bwana. Unajua kubanwa hivi sio sababu ya wewe kutokutembelea ndugu na jamaa. Ukipata time unakuja kule unatusalimia. Sio wewe tena time mpaka sikukuu unajua kabisa ukija kule kuna mpunga. Hata siku za kawaida uje kwa shemeji. Haya haya bwana.
Usijali bwana.
Haya malizeni. Hiyo nani imeisha.
Msalimie bwana.
Haya haya haya.
Pamoja sana. Haya.
Wangu naye mtu akikuona masiala masiala vile una matongo.
Wewe kwako yaona.
Mm.
Niambie mume wangu.
Wangu kwenye mambo ya kuunga uko vizuri sana.
Asante.
Yaani hapa ndo napokupendea. Nakumbuka kipindi kile niko msela, nilikuwa napata shida sana. Kuna siku nilikula chakula iko yaani kama mtu kakitapika.
Afu ndio umekula.
Hakina ladha hata kidogo. Lakini sasa hivi mashallah, naona hata mwili unakuja. Yote hii kwa sababu yako.
Toa shavu mume wangu. Mimi tena.
Leo nilipita kwa ndugu yako pale Mashallah, duka limenona.
dukani. Ah, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Na sisi ndo tutakuwa tumepata sehemu ya kukopea tu.
Wewe tena?
Hamna. Unajua siku zote anayekufaa ndugu. Sasa wewe unaweza ukaenda sehemu ya mtu baki ukaenda kukopa.
Kwa hiyo hata sijakushauri bado.
Ila amenipa salamu nikufikishie. Anakusalimia.
Zimefika.
Ndio mzee wangu.
Mamza, karibu baba.
Nimefika nikusikilize mzee wangu.
Sawa, nashukuru sana kwa kuja kunisikiliza.
Baba, mimi nimekuita. Mimi nimeongea na mke wako siku za nyuma, kuna mkoba nataka nije kumrithisha. Mkoba ni mzito kweli kweli, na ndio maana nikaamua kuja kukuita kwanza, kwa sababu usije ukashangaa kesho na kesho kutwa kwa ukuta huko ndani mle ukashangaa. Huo ni mkoba wa urithi kwa mila ya kwetu, tena ni mzito sana.
Mzee wangu, kiukweli mimi nakuheshimu sana, lakini katika hili sidhani kama nitakuwa na muda wa kuendelea kukusikiliza, kwa sababu mke wangu alinidokeza hilo swala na nilimcrush, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa mzee wangu, mimi naishi katika misingi ya kidini. Kwa hiyo nisingeweza kukubaliana na hilo swala hata mara moja. Na kama ukizungumzia familia, hii ni familia yako mzee, lakini mimi pia natakiwa nitengeneze familia yangu ambayo itakuwa chini ya mwongozo wangu. Kwa hiyo utanisamehe sana mzee wangu. Asante.
Kwa hiyo unanidharau. Sasa kwa taarifa yako, sasa utambue yule ni mwanangu mimi. Unataka hutaki atalisi. Hii ni familia yangu, sio familia yako. Ni mtoto wangu pekee wa kike, lazima nimpe mzigo ule astarehe nao baadaye. Mimi muda unaenda huu, nitampa nani halisi? Hapo wengine tini nimekaa katika misingi ya dini.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam bwana shehe wangu. Vipi?
Safi. Pika pika nyingi hatuonani shehe.
Ni kweli bwana shehe wangu. Si unajua tena mambo ya kutafuta riski.
Kweli, maana hata jana sijakuona masjid.
Huwa tunapishana pishana, lakini jana kuna sehemu nilienda. Si unajua mambo yetu ya kutafuta riski.
Kweli kweli.
Yeah.
Niambie Mufti.
Da, heri bwana, na ni vema nimekutana na wewe.
Ndio.
Kwa sababu mimi kuna jambo kidogo linanichanganya. Yaani jambo ambalo linanitatiza kabisa katika moyo wangu. Kwa sababu nimekutana na wewe ndugu yangu katika imani, basi mimi na imani unaweza ukanisaidia jambo hili hata kimawazo.
Shehe, sio na wasi, jambo langu jambo lako, jambo lako jambo langu shehe. Wewe ongea, tunaweza nikakusaidia ndugu yangu.
Sawa. Mi bwana, changamoto kubwa ni yule shemeji yako Sekela.
Shemeji?
Yule shemeji yako bwana, katika familia yao wamekaa kikao, wanasema kwamba wanahitaji kumrithisha mikoba ya uchawi.
Yaani kwamba familia yao wataka kumrithisha mikoba shemeji, sio?
Ya, haswa. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa ambalo linaumiza sana akili yangu.
Bwana Gozi, haina haja ya kuwaza wala kufikiria kwa sababu, ushanielewa? Kama yeye kwenye familia yao ndio utamaduni wao ama mila zao, mwache afanye. Eh?
Unajua sikutegemea hata siku moja kama wewe ndugu yangu ungeweza kunishauri swala la kipuzi kama hilo. Mtu ambaye unafanya ibada, mtu ambaye tunakutana masaa 24 msikitini, wewe kunishauri mimi jambo kama hilo?
Unajua mimi kwa nini nimekwambia hivyo? Mimi nimefikiria mbali sana. Kama familia yake ama ukoo wake wote wanahitaji yule alisishwe mikoba, wewe hata ufanye nini huwezi kufanikiwa. Sana sana tu utatengeneza chuki baina kwako wewe na familia ya yule binti. Kwa hiyo mwache afanye. Afanye na wewe unaendelea na imani yako kama kawaida. Kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema tuwasaidie waliotoka nje ya imani yetu. Eh? Ukishamkubalia hilo swala, taratibu taratibu utamshawishi na yeye atafuata unavyotaka wewe shehe.
Kwa maana hiyo wewe unanishauri mimi kwamba nikubaliane na mke wangu achukue mikoba ailete pale nyumbani kwangu, aanze kufanya shughuli za kichawi and then kwamba mimi nimshauri taratibu taratibu kumbadilisha kwamba aachane na hayo mambo. Hivi inaingia akilini kweli? Nawezaje, naanzaje mimi kufanya jambo kama hilo la kishirikina? Utakuwa hauko sawa ndugu yangu. Sawa, nashukuru sana ndugu yangu kwa ushauri wako. Mimi nashukuru katika hilo. Sawa bana. Asante.
Bwana Gozi. Bwana Gozi.
Alafu dadangu sasa hivi umekuwa mvivu kuja nyumbani.
Yaani kakangu nimekuwa mvivu. Shemeji yako akija hapa, yani akikuta sipo. Anagubu, unajua anagubu?
Dadangu, mimi nimekuwa tayari kufunga duka langu kwa ajili ya kuja kuwasalimieni. Nimekaa na nyie napiga story kama hivi unavyoona. Hivi wewe unajisikiaje pengine? Ujisikii raha, ujisikii faraja?
Najisikia amani sana, ila nitaforce sasa hivi nitakuwa nakuja. Usijali kakaangu.
Kweli? Hebu angalia kama mzee Maliwato saizi yuko nyumbani katulia. Anajua na mtoto pengine anaweza akaja hata kunisalimia, hata kunijulia hali. Yaani anakuja mara moja moja sana. Baba shemeji.
Karibu mume wangu.
Sekela, naomba sihitaji kusikia tena wewe unakanyaga nyumbani kwenu.
Kwa nini sasa mume wangu?
Mimi ni nani yako?
Mume wangu.
Sasa kama mimi ni mume wako, katika hili sihitaji mjadala tena. Sihitaji kusikia tena wewe unakanyaga nyumbani kwenu. Nafikiri hilo limeisha.
Mzee. Mzee, ka upepo kana kuchanganya.
Huu upepo mwanangu, unajua na mambo mengi yako kichwani.
Mzee, mimi na jambo nataka nikuulize. Hivi kati ya wewe na shemeji kuna tatizo gani? Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani kwake. Na shemeji amekuja pale nyumbani kwake, alichokifanya ni yeye kufika kumpiga marufuku mke wake asikanyage nyumbani. Sio tunaelewana? Sasa kiukweli baba, limenichanganya jambo hilo. Nimekuwa nyumbani kwa shemeji, lakini kilichotokea pale ni shemeji kufika na kumpiga marufuku dada asikanyage nyumbani kwetu. Sasa baba, nimekuwa na sitofahamu kabisa yani. Si umenielewa vizuri?
Hakukusalimia hata wewe?
Baba hajanisalimia kwa chochote. Sisi tuko pamoja.
Mimi sijui kitu, sijui wenyewe atajuana wenyewe.
Eh? Unataka
Michael, shemeji yangu. Unajua nimekuita hapa, nahitaji tuzungumze kuhusiana na hili swala la dada yako. Hili swala sielewi ni kwa nini linavaliwa sana njuga. Hili swala linashupaliwa sana. Hali ya kuwa kitu chenyewe hakina maana yoyote katika dunia wala akhera. Swala la uchawi, unajua ni jambo ambalo linanihuzunisha sana. Ni jambo ambalo mimi linaniumiza sana kichwa. Na laiti kama ningekuwa simpendi dada yako, basi ningelimpa talaka mapema sana. Kwa sababu swala la uchawi ni kitu ambacho mimi sihitaji kabisa ukisikia katika maisha yangu. Na unajua fika kwamba mimi ni mtu ambaye naishi katika misingi ya dini. Kwa nini linapewa sana kipaumbele hili swala la uchawi? Sielewi. Kwa hiyo nimekuita hapa, lengo nahitaji tulizungumzie hili.
Unajua kitu ambacho mimi naweza nikazungumza, nahisi huwezi kunielewa. Kwa sababu taarifa unazonipa wewe ni taarifa ambazo mimi sijawahi kuzipata hata siku moja. Kwa sababu hata tunapokaa na mzee hajawahi kunieleza jambo lolote linalohusiana na hili unalonieleza. Na hata dada yangu mara nyingi nipo naye, naonana naye na dukani kwangu pale mimi anakuja, lakini hajawahi kunigusia hata kidogo. Sasa binafsi nashangaa unapokuja unaniambia habari kama hizi, kidogo zinakuwa zinanichanganya. Yaani zinanivuruga, yani sielewi yani. Si unanielewa vizuri? Sasa kwa sababu umeamua kunieleza na mimi ndio kama kaka mtu, hebu naomba unipe muda. Nitajaribu kukaa na dada, nitajaribu kukaa pia hata na mzee ili kujua ni namna gani jambo hili ambalo tunaweza tukaliweka sawa.
Kwa sababu ni kweli kama mtu, unajua kila familia na misingi yake na kila familia una utaratibu wake. Sasa uweze kuchukua mafuta ukaenda ukamwaga kwenye maji, ni kitu ambacho sio cha kweli. Sasa naomba nikuache kwa sababu una shughuli nyingi za kufanya. Ninaamini nitalifanyia kazi, alafu nitakupa pia hata majibu kwamba ni hatua gani ambayo mimi nimeyofikia.
Basi sawa shemeji, mimi nitafurahi sana kama utakuwa upande wangu. Ya. Na ndio maana nimekuita hapa nikiwa najua kabisa kwamba labda utakuwa na mawazo tofauti na wale wengine kule.
Basi hilo lisikupe shida wala lisikupe shaka, tuko pamoja, haina shida.
Basi sawa. Mimi nashukuru ndugu yangu, maana mimi mwenyewe nimeacha redio ya watu hapo, unahitajika niimalizie mwenyewe na kuja kuifuata jioni. Sawa.
Ondoa shaka.
Basi mimi nashukuru shemeji yangu.
Baba, kiukweli unanikosea sana baba. Wewe sio kumlisisha uchawi Sekela, alafu unaniacha mimi mtoto wako wa kiume niko nyumbani. Baba, unanikosea sana. Kwa nini nakuwa hivi? Yaani inafika wakati mimi ninaambiwa habari hizi na mtu baki kabisa, mtu wa nje. Eh?
Kwa hiyo alikwambia nani? Kama mimi nimekabidhi uchawi Sekela.
Baba, nimekaa na shemeji, kanieleza kila kitu kuhusu wewe kumlisisha dada yangu nani Sekela uchawi. Lakini hata siku moja hujawahi kukaa na mimi ukanieleza chochote kuhusu swala hili.
Kwanza naomba nisikize Michael. Wewe ni mtoto wa kiume, kuna shindwa kujiongeza hapa. Kwa nini simeshindwa kukwambia wewe mwenyewe kama baba yako ukasikia kwa shemeji yako? Lina uhakika gani hilo swala ulisikia kwa shemeji yako? Eh?
Ngoja. Dhahiri kabisa unaonyesha kwamba unampenda Sekela kuliko mimi.
Ndio hapo jiulize kama ni mtoto wa kiume. Lakini sasa ukiona kwamba mtu hajakwambia jambo, ujue kuna kitu gani anakuandalia zaidi ya hicho unachokisikia kwa watu, kwa sababu unakisikia, huna uhakika nacho. Wewe ni mtoto wangu pekee wa kiume, na kuandalia vitu vingine vikubwa zaidi ya hivyo unavyovisikia. Sasa ya nini unataka kupayuka?
Na laiti kama asingekuwa madogo, ninaamini kabisa kwamba jambo lolote analofanya Sekela, mimi ningelikuwa nalijua. Tazama, Sekela yuko kwenye ndoa yake sasa hivi kidogo inakuwa inateteleka kwa sababu hili jambo mume wake hakubali.
Makosa makubwa sana unayafanya. Mama, nimekuita. Kuita yangu si mambo mengi sana. Nimekuita kwa jambo hili moja tu. Na jambo lenyewe la kukuita, mwanangu, mimi umri umeshaenda. Hizi ndevu nyeupe si kama zimeota tu, hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nachokwambia mwanangu, nimekuita kwa sala kukulisisha mkoba wa uchawi.
Hey, kaka huyo.
Dada huyo.
Karibu.
Asante dada yangu. Vipi?
Hapa kwema, sijui nyumbani.
Huko kwema tu, sijui wewe.
Wifi naye?
Wifi yako jambo, yuko poa.
Karibu.
Asante sana dada yangu. Unajua dada, mimi nimekuja hapa bwana, kuna swala ambalo limenileta. Kiukweli sasa hivi mambo yamenifika hapo. Yaani nashindwa hata kuelewa mimi mwenyewe nayatatua vipi kwa akili yangu. Kuna kipindi mimi nilikuwa naambiwa sana, na hata wewe mwenyewe dada yangu ulishawahi kuniambia juu ya hili. Lakini mimi nilikuwa nachukulia kama masiara kwa sababu nilikuwa siamini hayo mambo. Lakini nafika wakati napaswa niamini, kwa sababu hata baba yake mwenyewe inafika wakati ananithibitishia kwamba wao kweli wanajihusisha na hayo mambo ya kishirikina.
Ananiambia baba yake mzazi kwamba anahitaji kumrithisha mtoto wake, na mimi ni support hiyo kwamba yeye achukue mikoba hiyo ya kichawi. Kiukweli nachanganyikiwa sana dada yangu, nashindwa hata kujua nifanyaje. Kwa hiyo nimekuja hapa, lengo mimi nahitaji hata unishauri.
Kaka, ndio maana hata kipindi kile ulipokuja kuomba ushauri, mimi nilikwambia kakaangu, ile familia sio nzuri, ile familia ina mambo ya kishirikina. Sasa ona leo kilichokukuta. Mimi bwana hapa sina ushauri wa kukupa, wala mimi hapa cha kukusaidia sina. Mimi hapa kwa ushauri wangu dada yako, na kushauri yule mwanamke umpe talaka aende kwao. Kama ni uchawi basi akaufanyie kwao.
Sasa dada yangu, unajua hilo swala wewe unalichukulia rahisi sana, lakini kiukweli sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu yule mwanamke mimi mpaka inafikia hatua ya kumuoa, maana yake mimi nampenda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama maswala kama hayo ninao uwezo wa kumbadilisha taratibu tu, atabadilika na atapita katika njia ambayo mimi ninayoitaka, lakini si kwa kumwacha. Kwa hiyo dada yangu, wewe unataka kuniambia hauna ushauri mwingine wowote zaidi ya kuniambia mimi nimwache Sekela?
Yaani kaka, mimi hapa sina ushauri. Mimi ushauri wangu ndio huo. Mazale mwenyewe umesema una uwezo wa kumrekebisha akawa mtu mwema, basi mrekebishe. Ukiona umeshindwa kumrekebisha, utampeleka kwao akakae na wachawi wenzie, kwa sababu kaka, unajua usifanye masiara na wachawi. Wachawi wanatisha.
Basi sawa dada, mimi nimekuja kwako kwa ajili ya kutaka ushauri juu ya Sekela na mambo ambayo yanaendelea anafanyaje, lakini kama unaniambia hauna ushauri mwingine tofauti na yeye kumwacha, basi sawa, mimi ngoja nikuache nikapambane tu, niangalie haya mambo mwisho wa siku yanaishaje.
Basi sawa, karibu kakaangu.
Naam, mama, karibu.
Asante baba, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Ah, uko kwema?
Karibu mamangu. Vipi jambo?
Wote wazima.
Sawa, karibu.
Asante. Ah, baba, mimi nimekuja, nimekaa, nimewaza, nimefikiria, nimeona haina haja kupingana nawe babangu kuhusu lile swala tuliongea lile.
Swali lipi mama yake? Tumeongea mengi mimi na wewe.
Kweli tuliongea mengi baba, ila swala kubwa tuliongea ni kuhusu ule mkoba. Baba, mimi nipo tayari kukabidhiwa mkoba babangu.
Ni kweli mwanangu Sekela ananiambia?
Kweli baba.
Nimefurahi sana kuniambia hivyo. Kwa sababu moja mwanangu nikwambie. Ni mwanangu nyinyi mko wawili tu, wewe na kaka yako. Sawa? Kaka yako ana mambo mengi na ule mkoba ulikuwa hauna mtu wa kumpa. Nikaona bora nikupe wewe mwanangu wa kike Sekela. Tena nimefurahi sana. Hata zawadi ya kukupa mimi ni sina, ila tu endapo kama mwanangu umekubali kutokana na moyo wako kwa dhati kabisa kuukubali ule mkoba. Ah, nafurahi sana kwa kweli.
Nakuahidi baba, nitautendea haki.
Nashukuru sana kwa kweli.
Basi baba, mimi naomba nikuage.
Ah, asante.
Kaka, vipi, kuna tatizo gani?
Nahisi kama vile kuna kitu kimenipiga hivi.
Kitu?
Kia kaka, huo labda ni mchoko tu wa kazi au kichomi. Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinachoweza kukupiga.
Sielewi, nilikuwa nasinzia lakini nahisi kama kuna kitu. Lakini mimi naona ngoja nikuache. Wewe endelea kuangalia ofisi, mimi ngoja nikapumzike nyumbani.
Sawa kaka, ila kuwa makini uko njiani.
Umetoka wapi?
Nyumbani.
Hivi ni mara ngapi wewe nimekukataza kwenda nyumbani kwenu?
Kwa hiyo babangu akiumwa nisiende kumuona, si ndio?
Baba yako akiumwa usiende kumuona. Sasa wakati unaondoka wewe ulimwaga nani?
Nimejua nitawahi kurudi.
Hivi wakati unaondoka hapa mvua bado haijaanza kunyesha. Na mvua imenyesha takribani masaa 3. Mke wa mtu kweli unaondoka bila kumuaga mume wako, unakaa masaa 3. Hivi hiyo ni heshima ya wapi?
Si nimekwambia nimejua nitawahi kurudi. Hebu nipishege, ngoja nikapike mimi.
Lakini ile familia utakwenda kuoa, ile familia sio. Ile familia ni ya kishirikina. Utakuja kuleta balaa bure hapa nyumbani.
Sasa dada yangu, unajua mimi kuja kwangu hapa lengo nilikuwa nahitaji tu ushauri wako. Lakini kuhusiana na swala kwamba ile familia ni washirikina, familia ile wanafanya uchawi, kwani wewe unajua uchawi una rangi gani? Na hata unavyozungumza hayo, wewe umeyathibitisha vipi kwamba wale ni wachawi? Ushawahi kuona wale wameua mtu? Ushawahi kuona wamemroga mtu wale? Sasa uchawi hauwezi kuuthibitisha. Kama mtu anauthibitisha uchawi kwamba mtu fulani yeye anahusika na hilo, basi labda na yeye anawanga nao. Na ndivyo maneno yanavyosemwa mtaani siku zote. Kwa hiyo dadangu, mimi siamini kabisa kuhusiana na swala la uchawi kwamba sijui wale wanaroga, sijui vipi. Kikubwa mimi kimenileta hapa ni kushirikishe kama dada yangu, kama mtu katika familia yangu, ulifahamu kwamba mimi nahitaji kumuoa Sekela. Kwa hiyo hayo mambo mengine mimi sioni kama yanatija sana.
Sawa kaka, japokuwa unasema maneno ya watu, lakini lisemwalo lipo, na kama alipo basi ujue lipo njiani linakuja. Ila kwa sababu mwenyewe umeamua, sawa, nenda tu ukaoe.
Unatambua mume wako alivyo kikwazo kwako. Zani, unatambua mume wako alivyo kikwazo kwetu, sawa? Sasa natoa agizo kama mkuu, natakiwa afe.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Shemeji, mimi namwamsha hata amke, hata sielewi kwa nini amke. Mume wangu, mume wangu.
Bwana Gozi. Bwana Gozi. Gozi. Gozi.
Vipi shemeji, mbona sielewi?
Gozi. Gozi.
Shemeji, mbona sielewi? Vipi kwani?
Maseme ngombe.
Mbona uniambii shemeji, unanichanganya unajua? Eh?
Niambie shemeji, unanichanganya mimi sielewi shemeji.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Umenielewa? Hili nitalokuambia. Naomba uvumilie. Bwana Gozi hatuko naye tena duniani. Najua wewe ni mwenyewe. Umeelewa? Usilie, usilie. Kinachotakiwa kupiga konde, kukaza kanga na kuangalia nini tunastiri vipi. Umeelewa? Tunachokifanya hapa, tutafute ndugu, majirani, tuwataarifu tuweze kumstiri huyo mtu. Utakuwa umenielewa hapo? Umeelewa shemeji? Mvumilie. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Kikubwa kuambia tu majirani na ndugu, kila mmoja atakwenda pale, tunapotaka kumstiri huyu mtu.
Umenielewa?
Umeelewa? Umenielewa? Vumilia shemeji yangu.
Mwanangu Sekela,
Abe baba.
nimefurahi sana kwa uamuzi uliochukua na hasa kukubali kupokea ule mkoba kwa moyo mmoja. Na sasa utazidi kuwa mkubwa baada ya kumuondoa mume wako. Sasa mwanangu, ina maana kwamba wewe siku hadi siku utakuwa wewe unameremeta ndani ya kile kikundi. Na hata hivyo lakini kwamba mwanangu, natakiwa iwe siri kubwa sana. Hiyo ni siri ambayo ni kubwa mno, kwa sababu hata kaka yako si kama pale nilikwambia nilishindwa mtu wa kumpa kaka, kuna jambo alikuwa analitaka, kwa sababu ule hana siri, nilishindwa kumpa. Lakini kupa kwako wewe mwanangu, najua ni siri kubwa sana, kwa sababu unataka ukionekana kwenye jamii usijulikane kama wewe uko wapi, lakini ukija ndani ndio ujulikane uko wapi. Sawa mama?
Sawa baba.
Kwa hiyo Sekela uwe mwangalifu sana, uwe ni mtu mtaratibu tu, si kwamba mtu akupayuka payuka mimi hivi. Unaona mimi baba yako mpaka nimefika umri huu, watu wengi walikuwa hawajui, na wananitambua mimi kama niko vile, ni wale wenzangu. Ukaufanyia kazi utaona mafanikio yake.
Mimi nakuahidi baba, nitakuwa na siri na nitaitunza hii siri.
Basi nashukuru kama umenielewa kwa hilo. Sina ziada hapo tena.